Maelfu ya wakazi wa jiji la Kyiv ambalo ndio mji mkuu wa Ukraine wanaendelea kuukimbia mji huo ikiwa ni muda mfupi tangu Rais wa Urusi Vladimir Putin atangaze vitisho vya kuwataka wakazi wa jiji hilo wakimbie au wabaki wafe wakati vikosi vya jeshi la Urusi vyenye askari wapatao 15,000 vikianza mashambulizi ambayo Putin ameyaita kuwa ya kimkakati. Jana usiku Jumanne Machi mosi 2022, video zilikuwa zikisambaa kwa kasi mitandaoni zikiwaonyesha maelfu ya wakazi wa jiji la Kyiv wakigombea kuingia kwenye treni ambazo tayari zilikuwa zimejaa wakitafuta namna ya kuondoka kwenye mji huo. Msafara mkubwa wa vikosi vya jeshi la Urusi vyenye urefu wa takriban kilomita 64 unazidi kusonga mbele kuingia katika jiji la Kyiv, huku mashambulizi makali yaliyolenga makazi ya watu yakisikika usiku kucha katika maeneo mbalimbali ya jiji hilo. Miongoni mwa mashambulizi yaliyotingisha Jumanne usiku ni shambulio la makombora lililolenga mnara wa kurushia matangazo ya runinga jijini Kyiv yenye urefu wa futi 1300 pamoja na makumbusho ya mauaji ya halaiki ya Babyn Yar Holocaust Memorial ambapo watu takriban watano wanaripotiwa kupoteza maisha. Makumbusho ya mauaji ya halaiki ya Babyn Yar Holocaust Memorial ndipo walipozikwa watu takribani 150,000 ambao waliuawa katika vita kati ya Adolf Hitler na Jamhuri ya Kisoviet ya Urusi USSR mwaka 1941, wakiwemo Wayahudi 34,000. Muda mfupi baada ya shambulio hilo, rais kushambuliwa kwa makumbusho hayo, Rais Volodymyr Zelensky kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Twitter aliandika ujumbe kuonyesha kusikitishwa kwake na hatua hiyo ya Urusi. Ujumbe huo ulisema, kwa dunia nzima kuna maana gani ya kusema haitajirudia tena kwa miaka 80 ikiwa dunia ipo kimya wakati mabomu yakiangushwa katika eneo lile lile la Babyn Yar? Watu watano wamefariki dunia. Historia inajirudia. Hivyo ndivyo ambavyo ulisomeka ujumbe huo wa Rais Zelensky. Kutokana na nguvu kubwa iliyoanza kutumika na jeshi la Urusi, wachambuzi wa masuala ya kivita wanakadiria kwamba hautapita muda mrefu kabla ya majeshi ya Urusi hayajauteka mji huo na kuipindua rasmi serikali ya Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine. Hapo jana pia majeshi ya Urusi yaliyopiga mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine, Kharkiv, na kusababisha vifo vya watu 11 huku wengine kadhaa wakijeruhiwa. Hospitali nyingi zimeendelea kufurika majeruhi wa mashambulizi hayo, huku mamlaka nchini Ukraine zikieleza kwamba majeshi ya Urusi yalikuwa pia yakiwashambulia wanawake na watoto waliopewa hifadhi katika maeneo salama. Shambulio lingine limepiga jirani na hospitali katika mji wa Zhytomyr uliopo kaskazini mwa Kiev, ambapo meya wa mji huo Serhiy Sokomlyi ameandika kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Facebook akieleza kwamba watu wawili wamefariki dunia katika shambulio hilo na nyumba kadhaa kuharibiwa ikiwemo kuvunjika kwa madirisha ya hospitali. Jina langu ni Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.